It. Hii story ingine naye ni funny sana. First and foremost, ladies and gentlemen, do you remember this hitmaker?
Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanairo, mind your business 254. Na ni follow manze kama Jesus disciple.
Umse anajulikana kama Stupid Boy. Stupid Boy basically alikuja akatoa hit songs back in the days, and then kumbe hiyo time alikuwa anatoa hit songs, umse alikuwa mlevi kupindukia.
So you believe ukienda kwa rehab unaweza kuwa sawa?
Life yangu itachange.
But why do you think you have to go to the rehab? See, kuacha pombe is a decision you can just make. Mbona usiamue tu leo na useme hutaki stori za tei?
Ami kwanza asubuhi leo sijakunywa.
Stupid Boy after amekuwa mlevi for a while manze, aliamua kuagree, kupelekwa rehab. That is by the one only Oga Obinna, and these are the scenes.
Obinna saizi ndio msee mwenye ameshikilia. Nilikuwa nakaanga tu hapa, niko wifi. Obinna akaniambia, "Stupid boy, unaweza kuja ufungue roho yako?" Kamwambia nitakuja nifungue roho. Mimi niko ghetto, ko ghetto. Kaniambiaje? Maliza kwanza rehab kijana, alafu nakupanga. Wewe unadhani nabambika aje? Hata sina pressure.
Unajua after amemaliza hiyo story nzima alikuja home. Obinna aka have a presser. Wakati kwa ile presser basically ni conference ya ma journalist wamekuja pale wameka nini, so wanakupress na ma questions. So wakati alikuwa na have hizo presser, Oga Obinna akasema unajua nini?
For the next 3 months, he's gonna move in with Munez and Omosh because they live next to each other. So the reason why we're doing this is that someone needs to monitor him on a daily. He's gonna start the gym. Then he's also being taken to Gold Child Media Institute so he can learn skills, video production, editing, graphics, designs and stuff. So he gets purpose, he gets something to do.
Of course tumekuwa tukicover story yake tukimcelebrate, tukisema oh manze, kijana ameamua kuchange.
Oh, finally ameamua, ameenda huko, amechange, amerudisha mwili.
Oh my God. Yes.
Hata tu before hata kukua hivyo, like huo msee ame watch diet yake vizuri, anakula fiti, ameacha pombe, amerudi.
Yeah. Yeah, manze.
Oga Obinna amemchekina na wakati hapo tu.
Now, I think, Lucy, a mistake happened.
A mistake, which mistake?
Yes. Now this guy, wakati alitoka rehab, aliamua kuenda ghetto kugotea mabeshte. Wakati amekuwa ghetto, personally, I think this guy was influenced somehow to a point yenye alikuja akaanza kumake his statement on TikTok live.
Ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single? Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha. Sasa saa hizi mi ni content creator. Na vijana tusiache pombe, tukunyweni.
Eh? Anasema ati alitumika vibaya. Imagine.
Eugine, mi huwezi nisaidia nikuje nisemee ulinitumia vibaya.
Yeah.
Oga Obinna alituonyesha like huu msee ndio hii nyumba nilimbuyia ama like namlipia rent. Alituonyesha.
Alisema.
Alisema.
Na amekuwa akifanya hivyo hata before we even asked about those questions.
Yeah, before.
Yes.
Iko guarantee nani Stupid Boy alikuja akastanda akasema no, si ishi huku na ishi hapa.
Sasa hizo ni maswali gani unaniuliza? Eh? Kama hutaki relationship unasema.
Me, I think kuna agreement Oga Obinna walimake na Stupid Boy.
Yes.
But Oga Obinna hakumalizia ku make hiyo promise yake, hakulipa hiyo ahadi yake.
Ehe. Stupid Boy ameingia kwa interview akasema ati
Rehab unaweza toka na disease nyingi.
Disease.
Disease. Mi saa hizi niko na ugonjwa inajiita paranoia.
Okay.
Na bado niko na ugonjwa inajiita depression, being alone. Na bado niko na ugonjwa inajiita kuona ni kama nilitumika vibaya. Na bado niko na hasira za kupatiwa fake promises.
Hakuna ugonjwa kutumika vibaya, labda yeye
aje, ona aje Oga Obinna amemtuma kuperform mahali alafu akashindwa kuperform ikakuwa ngori.
labda hajampea do, hajamlipia rent, hizo ndo saa kutumika vibaya.
Haja complain about kulipiwa rent.
Like anaambia wasee, yeah, like kuambia wasee, mbona like uongee huko hivyo nje with my name, mbona utumie jina yangu?
Anasema Okay. Sawa. Nyi muongee vile mnadai, but ladies and gentlemen, mimi Oga Obinna by now ame cut ties, of course amejiondoa. Number 2, anasema kwamba asante ya punda nini?
Mateke.
Manze, unasaidia msee sana. Oga Obinna, there's a time, there's another guy mwenye Oga Obinna tashaisaidia. Unamjua, a certain journalist. I'm not going to say his name.
Oh.
Yes. And then kuja kumpigia ile kitu, but Oga Obinna ku give up kwake, akamsaidia tena hadi akaleta Sonkore.